Leo maiki yetu ya Sultani Uwezo iko maeneo ya Charangwa ndani ya hoteli ya Mlekwa. Hapa nimeweza kumkamata mchambuzi Bariki Mchambuzi ambaye anakwenda kutupitisha kwenye mchezo kati ya Yanga na Waarabu wa Tunisia ambao umekwenda kutamatika muda sio mrefu. Kiufundi atatuambia Yanga walipatia wapi, wapi walikosea, kipi ambacho kocha alitakiwa akifanye. Karibu.
Asante. Mechi imetamatika kwa sare ya bila kufungana. Matokeo haya yamekuwa matokeo mabaya sana kwa upande wa Yanga. Pia tu Yanga sio Yanga peke yake, pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mechi ilikuwa ngumu, Waarabu walikuja kwa mbinu moja tu ambayo wao walikuwa wanahitaji sare. Ndio maana ukiangalia first half wakawa wanalala sana, wanapoteza muda, second half hivyo hivyo wanapoteza muda. Kwa wao walifanikiwa, lakini changamoto ikawa kwa Yanga. Kwangu mimi naangalia aina mpira ambao Yanga walikuwa wanacheza, walikuwa wanakosa maamuzi sahihi ambayo wanaweza wakayafanya. Maamuzi yao ni yapi? Walikuwa baada ya kuona wale MC Alger wana jaa sana langoni kwao, wana defense sana. Ilikuwa wao ambacho wakifanya ni kushoot nje ya 18. Kuna chance moja ambayo ameipata Mzize, alideshi ya kwanza, akadeshi ya pili, akatoa pasi. Wakati maamuzi hayo hayo ambayo aliyofanya dhidi ya TP Mazembe, aliweza kushoot nje ya 18 na akapata goli. Kwa maana hiyo sasa maamuzi hayo wangekuwa wanayafanya toka mwanzo, nafikiri wangeweza kupata goli. Cha pili, nafikiri ilikuwa ni ngumu sana kwa wao, waliblock kila aina ya njia. Angalia SM Alger waliacha upande wa Boka, Boka awe anacheza. Walijua kama vile hakuna madhara kwa Boka, lakini Boka mwenyewe mipira mingi ambayo alikuwa anapiga ni mpira ambayo ilikuwa haina madhara kwa upande wa lango la Yanga. Ukiangalia wale SM Alger walikuwa wanategemea sana counter attack ambazo kwa upande wa Yanga walifanikiwa kudhibiti, japo walikuwa na makosa, walikuwa na nafasi tatu ambazo kama SM Alger wangezipata ilikuwa ni hatari kubwa sana. Ilikuwa ile first half mtu alipata mpira pembeni akataka kushuti, basi mbaya ule mpira ukakatika. Second half kuna kipa alikuwa ndani, kuna mpira ukapigwa, ikawa ni bahati kwa upande wa Yanga, kipa kama ameuona. Lakini nafikiri SM Alger wamefanikiwa sababu wao walikuja kwa njia tu ya kudefense na kutaka sare, inshallah wamefanikiwa.
Kwa hiyo una washauri nini benchi la ufundi pamoja na uongozi wa timu ya Yanga kuelekea hiki kipindi, manake haikuwa matarajio yao kuishia katika hii hatua ya makundi?
Kwa sasa hakuna namna, wakae tu chini, presha zitulie, mashabiki watulie, ndio mpira wenyewe, ndio maana halisi ya mpira. Maana hiyo basi mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kupoteza. Lakini mwisho wa siku wao wamedraw, ambayo ilikuwa haina faida kwao. Nafikiri kwamba baada ya kupoteza huo mpira, hiyo mechi, nafikiri wajipange kwenye mechi zijazo. Sasa hivi tena huku rudi ligi kuu kupambana na nafasi yao ya kwanza ili pale wapite juu. Kwa maana ya kwamba wao wako nafasi ya pili, warudi ligi kuu wajipange wakapambane kwenye nafasi ya kwanza.
Swala la kizushi, tunaweza kusema kwamba nani mchezaji Prince mwana wa mfalme amepeleka gundu pale nani Yanga, ni kweli?
Hapana, mpira kuna wakati unakubali na pia kuna wakati mpira unakataa. Kwa maana hiyo leo haikuwa siku nzuri kwa upande wa Yanga Africans. Kwa mimi leo hii pia ukiniambia nani atakuwa awe man of the match, yes, nitakupa Aucho. Amefanya kazi kubwa sana akiwa pale katikati, amefanya kazi kubwa mno, lakini basi matokeo hayakuwa upande wao.
Kuna kitu ambacho kimejengeka kama utamaduni kwa timu hizi kubwa mbili za Simba na Yanga kwamba pale ambapo malengo hayafikiwi zigo kubwa huwa anaangushiwa kocha. Unamwonaje huyu kocha nani ana maisha marefu pale nani klabuni Yanga?
Changamoto ya timu hizi mbili kubwa ambazo ni Simba na Yanga, wao wanakuwa wanaamini sana katika utamaduni wao kwamba wanaamini mtu akishapoteza mechi basi kosa kubwa Mwalimu, lakini nafikiri mwalimu hana shida sana. Wao kama vipi wakae chini waache mwalimu aendelee kufanya kazi. Endapo sasa atapoteza mechi tatu mfululizo kwenye ligi kuu, ana haki ya kuondolewa, lakini mwalimu ni mzuri, amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini imeshindikana.
Asante, nikutakia siku njema.
Asante.